Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Kamati ya bunge kuhusu elimu hii leo imetathmini mazingira telezi katika chuo cha ufundi cha Eldoret Polytechnic baada ya ziara yao ya siku mbili kukamilika hii leo. Imebainika kwamba zaidi ya wanafunzi 3,000 wamelazimika kusomea kwenye hema kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Na kama anavyotuarifu Elvis Kosgei, chuo kikuu cha Moi vilevile kinahitaji fedha zaidi za miundo msingi.
Hii ndio hali halisi ambayo kamati ya elimu katika bunge la kitaifa ilikumbana nayo, na ikabainika kwamba zaidi ya wanafunzi 3,000 wamelazimika kuendeleza masomo yao kwenye mahema kutokana na uchache wa madarasa.
Looking at the numbers, it is actually not right to have these students learning on tents. I'm also seeing the institution is trying to put up prefabs to accommodate the large numbers. We want to make a serious appeal that this institution be given funds so that we have enough lecture halls, the workshops, and even the laboratories.
So we are going to fast track and actually partner with the ministry and give out the correct information so that our students are not disadvantaged at any one given time.
Mkuu wa shule hiyo Josephat Sawe amesema kwamba kima cha shilingi milioni 200 inahitajika ili kuyakamilisha majengo shuleni humo.
One of the challenges is shortages of lecture halls because the number of students are 13,228, and to put them in classes has become a challenge to us. The other challenge to us also is shortages of trainers.
Promise us that they will push the government so that they give us, so that they finance us, so that we build more classes, and also about the library.
Katika chuo kikuu cha Moi,
Motivation of our employees, issues of student welfare.
Most of the lecturers and the students are actually demotivated in terms of payment. Most of the facilities at this university are stalled. They need more money.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.